Siku ya kihistoria ya Saba Saba iliadhimishwa kwa mara ya kwanza mnamo tarehe 7 Julai mwaka 1990, wakati maelfu ya Wakenya walimiminika katika uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi, wakiweka kando hofu na kukiuka marufuku ya serikali ya wakati huo, wakiongozwa na viongozi wa upinzani akiwemo Kenneth Matiba, Charles Rubia na Raila Odinga. Maandamano hayo yaliitishwa kupitia muungano wa Forum for the Restoration of Democracy, FORD. Katika anga la jiji, nyimbo za ukombozi na harakati za kisiasa zilijaa hewani, ishara ya kiu ya mabadiliko na kupinga utawala wa chama kimoja kilichokuwa kikitawala kwa nguvu na bila ushindani. Kwa mujibu wa waandalizi wa maandamano hayo, malengo yao yalikuwa kurejesha mfumo wa vyama vingi vya kisiasa kwa kufuta kifungu cha pili A cha katiba ambacho kilikuwa kimehalalisha mfumo wa chama kimoja, kulinda na kupanua haki za kidemokrasia ikiwemo uhuru wa kujieleza, kukusanyika na kutoa maoni bila uoga, kushinikiza serikali kuwajibika hasa kutokana na matukio ya ukatili wa polisi, mauaji ya kiholela na unyanyasaji wa kisiasa uliokuwa umeenea. Licha ya kukabiliwa na ukandamizi mkubwa kutoka kwa vyombo vya usalama, ikiwa ni pamoja na matumizi ya gesi ya kutoa machozi, maji ya kuwasha na kukamatwa kwa waandamanaji, harakati hizo hazikufifia. Badala yake, zilipata nguvu mpya kupitia ujasiri wa wanasiasa vijana wa wakati huo kama Raila Odinga, Paul Muite, James Orengo, Gitobu Imanyara, Mukhisa Kituyi na Profesa Anyang' Nyong'o. Viongozi wa kisiasa waliokuwa na ujuzi zaidi pia waliungana na vijana hao, miongoni mwao wakiwa Jaramogi Oginga Odinga, Masinde Muliro, George Nthenge na Martin Shikuku. Hatimaye, mwezi Desemba mwaka 1991, Rais Daniel Arap Moi alikubali shinikizo la umma na kufuta kifungu cha pili A, hatua iliyofungua mlango wa siasa za vyama vingi na kusababisha uchaguzi wa kihistoria mwaka 1992. Miaka zaidi ya 30 baadaye, Saba Saba imekuwa siku ya kitaifa ya uhamasishaji wa kiraia ambapo Wakenya hususan vijana wa Gen Z wametumia fursa hiyo kuangazia changamoto zinazoendelea kuiandama jamii kama vile ufisadi, ukatili wa vyombo vya usalama, ukosefu wa usawa wa kijamii na kiuchumi, pamoja na kudorora kwa haki za kibinadamu. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.